Wapi? Mme wako anajifanya mganga, anamrubuni mme wangu kwamba ana dawa za kutoa utajiri. Mbona nyewe mnalalia mkeka uliochakaa?
Sikia binti, siku zote mganga huwajigangi, na ukitaka kuamini hilo subiri utaona.
Sasa nikwambie, mwambie mme wako, mwambie mme wako mimi sitaki kuniharibia ndoa yangu. Si umenielewa? Mme wangu kuto mkija kutuua ogomane gekone na masamba kana kinene. Igwa mchuta joro.
Yaani ndio nikuta kwenye mudi huyu. Yaani nikuta pale kwenye mudi zangu. Mashetani kichwani yashawaka. Si mkuaje.
Mke wangu. Au nimekosea?
Mke wako.
Mbona sikuelewi ili swali unalirudia sana sasa hivi?
Usikielewa kitu gani?
Naona kuna mabadiliko makubwa. Au kwa sababu ya siku ile ulikuja nyumbani kuniambia mama anaumwa tulivyopishana. Mimi na binadamu nakosea mke wangu. Na hata hivyo nilikuwa nakuja kwako.
Nenda. Hujafika bado. Hapa sio kwangu.
Mimi na harakati zangu, wewe nenda kwangu.
Hivi naomba uniambie tatizo nini?
Nikuulize swali.
Niulize.
Unaweza kutafuta njia kabla kujua unaenda wapi?
Mzee, shikamoo.
Jambo baba. Unaendelea?
Safi.
Habari ya wengine?
Salama.
Nyanya za 500 hizi hapa 500.
Niweke tu kwenye lambo kama ilivyo.
Hapana.
Jibu zuri. Acha mimi niwahi.
Umenigea fumbo hilo. Unaweza kunifumbulia?
Upo lakini ni mchache sana.
Ndio nataka nijue maana yake.
Sikiliza nikwambie.
Mama nige nyanya za 500 na viazi vya 300, nipatie na kitunguu.
Kuna nafasi ilitangazwa kijiji huko jirani kukimbia Ugamba. Nadhani unadhani nilifuatilia mara nyingi sana.
Tulia, tulia, mimi sina mambo mengi. Siwezi kujibizana na wewe kipindi na mawazo yangu kichwani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huwe umesikia, huwe hujasikia, hainihusu. In short kwamba unaweza kaenda na mimi niache niende.
Nashukuru sana mzee wangu. Haya mzee wangu.
Tafuta muda kuzungumza na mimi. Huu muda uliotenga sio sahihi kwa upande wangu.
Kale ni mke wangu. Naomba unielewe. Sio kusudio langu.
Hey. Kwanza ulichojichanganya kunipigia magoti. Tumeelewa vizuri. 1, na stress zangu. 2, na wai. 3, sina muda wa kuongea na wewe.